Naitwa Emmanuel Chibula, ni mbunifu wa jet engine. Ndio tumekuwa katika ushiriki wa Maksatu uliopita mwaka jana. Tuko watu watatu ambao tuko katika kuitengeneza. Tumegawana, kuna ambaye mimi ni designer, natoa mchoro na maelekezo na kuwa hivi. Kuna mwenzangu hapa anaitwa Patrick, yeye anakuwa katika upande wa uchongaji, anafuata ule mchoro, maelekezo alivyo ya mchoro, yeye anachonga, na yupo mwingine anaitwa Sare, naye pia ni mchongaji.
Kwa jina naitwa Patrick Mpii. Mimi ni mbunifu ambaye ni mshiriki katika hii jet engine.
Injini ya ndege tumeitengeneza kwa sababu mimi mwanzo nimekuwa na wazo la kuwa na kampuni ya kutengeneza ndege hapa Tanzania mwanzo hadi mwisho.
Kwa tunashukuru kwa COSTECH jinsi ambavyo inatusimamia.
Ni kwamba pia serikali inaanza kututambua kupitia COSTECH. Kwa hiyo ina maana hilo nalo ni fanikio kubwa na TCRA wameshaanza kututambua. Kwa hiyo ina maana kiujumla hiyo nayo ni fanikio, japokuwa hatujafika pale ambapo tunapotaka kufika.
Kama tulivyosema, tuna mpango wa kufungua kampuni, na tukifikia kufungua kampuni maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwanza shughuli zetu sisi wenyewe zitakuwa tayari zipo katika uwepesi, sio tofauti na mwanzo ambao tupa kama hivi hapa ni kama mtaani tu. Kwa hata hiyo jet engine wakati mwingine tunapoiwasha inakuwa unajua inatengeneza kelele kubwa sana. Kwa hiyo inapelekea labda wakati mwingine wanakijiji au wanamtaa wanasema ah, ni nini, mbona disturbance hiyo? Lakini tukiwa na kampuni tutakuwa tupo kwenye utulivu mkubwa sana.
Na mpaka sasa tulipo hapo, baada ya kutoka huko tulipata ushindi wa namba 3 na wametuahidi kutuendeleza serikali nani. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi tumeahidiwa tuko kwenye mchakato wa kuiendeleza at least ionekane inafanya kitu fulani jet engine, na tayari kuna fungu limetoka kwa ajili ya kuendeleza hicho kitu chetu, japo haijafikia lengo hasa kwa ajili ya kupata material ambazo zinaweza zikaperform vizuri kwenye hiyo jet engine.
Changamoto nyingi sana kwa wabunifu, kwanza wanakosa imani kwamba wanafikiria kwamba je, ile kazi yao wanapoileta kuiweka katika mashindano, je, hakutakuwa na wizi labda wa kuibia? Unajua kuna wabunifu wengine wajanja wanaweza kaangalia tu wakakopi haraka. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba kwa wenzangu wabunifu wasio na hofu. Hii ni swala la kiserikali, na ukizingatia kwamba mwaka jana tuliitwa katika semina tukaelekezwa namna gani ya kulinda kazi zako.
Kwa jinsi sisi ambavyo tulishiriki, tuona ni mfumo ambao kwanza ni mzuri na sio kwamba ni mgumu sana, kwa sababu ni kwamba COSTECH walitoa matangazo kama hivyo, kutakuwepo na mashindano. Kwa hiyo watu katika mikoa yao wakajiandikisha, wakajaza fomu, alafu pia COSTECH wakaja wakatembelea hizo vituo ambavyo hao watu wapo, na wao wakazijaji zile kazi ambazo kwamba nani zitakazoweza kunanili, wanaona ni bora kwenda kwenye mashindano ya kileleni, zinafika kule. Kwa hiyo ina maana sio mlolongo mgumu au mzito sana kwa watu kushiriki. Kwa hiyo ina maana kama mtu anawazo yeye afunguke au yani ni sio kazi sana kwamba uandike barua itachukua miaka mingapi, hapana, wako faster.
Mimi nashauri kwamba waendelee, wajihusishe na mashindano haya.
Washiriki waonekane, nchi watambue, kwa sababu kama vile rais wetu anavyosema nanili Tanzania ya viwanda, huwezi ukajua kwa sababu kila mtu na bunifu yake yani itatoka kwa wakati, yani kwa wakati wake kulingana na uhitaji wa bunifu yake. Kwa hiyo washiriki na wataona mafanikio kwa namna moja au nyingine.